Maonyesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi yanaelekea ukingoni katika kanda ya mashariki mkoani Lindi kwenye viwanja vya Ngongo. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA tumepiga kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza kila kinachoendelea na kila kinachotolewa katika banda hili. Alan Mariki, kaimu meneja wa TFRA kanda mashariki, yuko hapa kwa ajili ya kutujuza nini ambacho TFRA imewafikishia wadau wake wa mbolea. Lakini si yeye tu, utapata kuwaona na mawakala wa mbolea ya ruzuku mikoa ya Lindi na Mtwara. Endelea kubaki nasi.
Naitwa Bwana Alan Mariki, ni kaimu meneja kanda ya Mashariki. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania ni mamlaka iliyoanzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009, ikiwa ina majukumu mbalimbali, lakini jukumu kubwa likiwa kudhibiti ubora wa mbolea zinazotumika hapa nchini. Nikiongelea kuhusu udhibiti wa ubora, maana yake ni kwamba mbolea inayomfikia mkulima kutoka kiwandani, aidha imetengenezwa hapa nchini au imetoka nje ya nchi, mbolea inabidi imfikie mkulima kulingana na ubora wake ambao umesajiliwa. Vile vile wafanyabiashara wa mbolea wanaohusika na biashara ya mbolea, mamlaka hii ndio inayotoa leseni za kufanya biashara ya mbolea, lakini utoaji wa vibali vya kuingiza mbolea nchini na kutoa mbolea nje ya nchi. Lakini vile vile TFRA tuna jukumu la kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa kushirikiana na serikali za mitaa. Kwa hiyo leo hii tupo Ngongo, mkoa wa Lindi, tunashiriki maonyesho ya Nane Nane. Lengo kuu la sisi kama TFRA kushiriki maonyesho haya ni kuwaelezea wadau wetu juu ya majukumu yetu na kuwaelezea wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea na baadhi ya mbolea ambazo tumezisajili hapa nchini. Kama unavyoona hapa mezani, tumekuja na sampuli mbalimbali za mbolea ambazo zimesajiliwa hapa nchini. Lakini vile vile tumekuja na majarida mbalimbali, kwa mfano kama hili jarida ambalo ni mbolea yetu, lina orodha ya mbolea ambazo zimesajiliwa hapa nchini. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa mkulima kuweza kujua aina ya mbolea ambazo zimesajiliwa. Lakini pamoja na hivyo tuna vipeperushi vingine mbalimbali vinavyoelezea juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote waweze kutembelea banda la TFRA ambao tupo kwenye jengo la kituo cha utafiti Naliendele. Tupo hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini vile vile tunatoa elimu juu ya usajili wa wakulima kwenye mfumo wa ruzuku, kwa sababu sasa hivi kuna mazoezi mawili ambayo yanaendelea kwa wakati mmoja. Kuna usajili wa wakulima wapya, lakini vile vile kuna uboreshaji wa taarifa za wakulima kwenye mfumo wa ruzuku. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote ambao hawaelewi juu ya masuala ya ruzuku waweze kutembelea hapa Ngongo, tuweze kuwapa elimu mbalimbali na masuala yote yanayohusu mbolea. Lengo kubwa la ruzuku kwa mfano kwenye mkoa wa Lindi na Mtwara ni kuongeza matumizi ya mbolea. Kwa mfano mwaka jana kwa mkoa wa Mtwara ni wakulima 5,000 tu ndio ambao waliweza kupata mbolea za ruzuku, na kwa Lindi hivyo hivyo ni wakulima 1,900. Sasa ukijaribu kuangalia idadi ya wakulima kwenye hiyo mikoa na wakulima waliotumia hiyo mbolea, bado ni mbolea kidogo sana imetumika. Vile vile kutokana na ongezeko la bei ya mbolea kwenye soko la dunia, ambapo bei ya mbolea ilifika shilingi 140,000 kwa mfuko wa kilo 50, serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe waliamua kuanzisha mfumo wa utoaji wa mbolea ya ruzuku wa kidijitali, ambapo kwa mfumo huu mkulima aliweza kupunguziwa mzigo wa kununua mbolea kutoka 150,000 mpaka shilingi 70,000 kwa mfuko. Kwa hiyo kutokana na punguzo hilo la bei ya kununulia mbolea, wakulima wengi waliweza kunufaika. Vile vile tunawakaribisha wakulima waliopo mkoa wa Lindi na Mtwara tuweze kuwapa elimu mbalimbali juu ya masuala mazima yanayotakiwa kufuatwa kwenye utoaji wa mbolea ya ruzuku, ikiwemo kujiandikisha kwenye daftari la wakulima wapya ili waweze kupewa namba ya ruzuku, lakini vile vile maboresho ya taarifa kwa wakulima ambao walisajiliwa kwenye daftari lililopita, na kwenye kuimarisha matumizi sahihi ya mbolea na kwenye kuongeza idadi kubwa ya wakulima waweze kutumia mbolea. Serikali kupitia TFRA Imewaajiri vijana ambao tunawaita Regional Fertilizer Representative Subsidies, ambao hawa kazi yao kubwa ni kusimamia jukumu zima la utoaji wa mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo kwa mkoa wa Lindi tunaye Bwana Daudi na vile vile kwa mkoa wa Mtwara tunaye Bwana Prince.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Kabui, ni msimamizi wa mbolea za ruzuku kwa mkoa wa Lindi. TFRA imeamua mwaka huu kama moja ya njia ya kutatua changamoto ambazo zilitokea mwaka jana kwenye mbolea za ruzuku, kuajiri vijana kama mimi katika mkoa wa Lindi nitakuwa nasimamia mbolea za ruzuku ili kuhakikisha kwamba wakulima wanasajiliwa kwenye mfumo wa mbolea za ruzuku, lakini sambamba na hapo kuhakikisha kwamba usambazaji wa mbolea za ruzuku unawafikia wakulima kwa wakati. Na mwaka huu kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania imedhamiria kutumia vyama vya ushirika katika kusambaza hizi mbolea za ruzuku ili wakulima waweze kupata hizi mbolea za ruzuku kwa wakati kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba wakulima hususan wa mkoa wa Lindi wahakikishe kwamba wanaenda kujisajili katika mfumo huu wa mbolea za ruzuku ili waweze kunufaika. Sasa katika mfumo mwaka huu kidogo umeboreshwa tofauti na mwaka jana. Changamoto ambazo zilijitokeza mwaka jana, mwaka huu hazitojitokeza tena. Mkulima akishasajiliwa atakuwa na namba yake mwenyewe peke yake ya utambulisho. Kwa hiyo baada ya kupata namba ya utambulisho, akienda kwa yule msambazaji wa mbolea za ruzuku, itaskaniwa ile mbolea na mkulima atapata OTP, tunaita OTP, one time password. Kwa hiyo ule mkulima atatakiwa atoe ile one time password, atachukua kiasi cha mbolea ambacho anahitaji. Hii itasaidia kudhibiti udanganyifu. Kama mkulima akishapata ile one time password, itatumika kwa wakati huo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yeyote ataweza kuchukua mbolea ya mkulima huyu ambaye amesajiliwa na kwa njia nyingine ya udanganyifu. Kwa hiyo hii itaepusha na au itapunguza na au kumaliza kabisa udanganyifu wa mbolea za ruzuku.
Jina langu naitwa Prince Charles Mushi, ni mwakilishi wa mbolea ya ruzuku kwa mkoa wa Mtwara. Kwa msimu wa kilimo mwaka 22/23, idadi ya wakulima walioweza kunufaika na mpango huu wa ruzuku walikuwa ni 5565 na tani matumizi ya mbolea kwa mkoa wa Mtwara ilikuwa ni tani 1600. Kwa hiyo nikiwa kama mwakilishi wa mbolea ya ruzuku kwa mkoa wa Mtwara, lengo ni kwenda kuhamasisha wakulima wajiunge katika mpango wa ruzuku ili basi matumizi yaweze kuongezeka mara mbili hata zaidi ya kile ambacho wameweza kukitumia kwa msimu huu tunaoelekea wa mwaka 22, 23, 24. Na zaidi pia tunazidi kuhamasisha vyama vya ushirika ambavyo viko zaidi na wakulima, tukifahamu kwamba changamoto kwa msimu uliopita ilikuwa ni upatikanaji wa mbolea hiyo ya ruzuku. Kwa hiyo kama taasisi ya TFRA tumeamua kutumia sasa vyama vya ushirika na tunahamasisha vyama vya ushirika viweze kujiunga katika mpango huu wa ruzuku ili basi inapofika wakati wa msimu wakulima waweze kupata mbolea kwa wakati sahihi ili kuweza kuhakikisha wanapata mavuno yaliyo bora.
Vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula, ni kauli mbiu iliyobeba maonyesho haya ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu Nane Nane, na si kwa kanda hii tu, kwa nchi nzima. Na kama ambavyo unafahamu, mwaka huu maonyesho haya yamepanda hadhi na ni ya kimataifa, yakiwa yanaendelea kule katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Kanda ya Mashariki, TFRA Ngongo, Lindi, hatuna la ziada. Nikwambie tu endelea kuwa nasi, mambo mengi na mazuri yataendelea baada ya maonyesho haya.